Na anakuja kuwa mfalme ambaye wa tofauti na wafalme waliopita na waliokuwepo mbele. Hakuna maisha ambayo hayana vita. Kila maisha unayoyaona Mungu ameyasuka katika mfumo ambayo vita ndio inakufanya ufike mahali ambapo Mungu anapopataka. Narudia tena sentensi yangu ya kwamba maisha yamesukwa kiasi kwamba hakuna upenyo usiokuwa na vita. Kila upenyo au kila nafasi unayoitafuta Mungu ameiweka katika mazingira ya kwamba lazima upigane ndipo upate. Na jambo lolote ambalo unalipigania ndilo ambalo lina uwezo mkubwa sana wa kudumu. Ukiangalia kwenye Biblia, ukisoma kwenye Biblia utakuja kugundua Mfalme Daudi ilikuwa mfalme, ilibidi kwanza Mungu ampake mafuta akiwa bado mdogo, lakini ikabidi mpaka aingie kumpiga Goliati. Na baada ya kumpiga Goliati hakuwa mfalme pale pale. Ilimlazimu tena arudi Daudi kule alikokuwa anachunga kondoo za baba yake, aendelee na machungani. Na baada ya muda tumwangalie huyu Daudi akaanza kuja kuwa anaitwa kwa mfalme. Mfalme alikuwa na matatizo. Baadaye maisha ya kawaida yanaendelea, lakini yenye changamoto, yenye kutafutwa kuuawa kila muda na mfalme. Lakini tuangalie jambo hili, baadaye anakuja kuwa mfalme, na anakuja kuwa mfalme ambaye wa tofauti na wafalme waliopita na waliokuwepo mbele yake. Kwa sababu vita yoyote inakuandaa kwa ajili ya utukufu wa kesho. Vita yote unayoona inapokuwa ngumu, mbele kuna utukufu. Au kwa lugha nyingine niseme mbele kuna ukuu. Kwa sababu hakuna vita ambayo mtu unaweza kuwa unaipigana ya kushuka chini. Iko hivi, mfano ukawa labda tuseme mbunge, ukasema nataka kugombea kuwa mwenyekiti wa mtaa. Hiyo haina vita. Ila ukiwa mbunge ukasema nataka nipande zaidi ya hapo nilipo, ndipo ambapo utakapokuja kukuta kuna vita ya kukufanya usipande pale. Ina maana vita yoyote ina lengo la kumfanya mtu aende juu. Ukiangalia kwenye Biblia, Biblia inasema kulikuwa kuna vita mbinguni. Mbingu hii, ukisoma kitabu cha Ufunuo, mbinguni kule ambako kila mtu anatamani kwenda, Biblia inatuambia kule kulikuwa kuna vita. Na ilipotokea vita kule juu mbinguni, kuna mtu anaitwa Lucifer, shetani kwa lugha nyingine. Alipokuwa kule mbinguni, kuna kipindi kimoja aliwaza. Alipowaza akawa anataka, ni kama wazo, kwa sababu kitu ambacho kilitakiwa akukifanya kwa kama wazo kwamba natamani na mimi ningekiinua kiti changu mpaka pale. Yaani akawa na wazo, bwana, utukufu wa Mungu na sisi tungeushare, kwa sababu na sisi ni wale wale. Baadaye ikatokea vita mbinguni, akapigwa yule joka ambaye ni shetani mpaka akatupwa chini. Na Biblia inasema mbinguni wakashangilia, wakasema sasa kumekuwa na wokovu. Lakini Biblia ikaja kutoa neno onyo, ikasema onyo wale wakaao katika nchi, shangilieni enyi mbingu, ila onyo wanaokaa katika nchi, maana mshtaki wenu wa ndugu ameshakwisha kutupwa tayari. Ina maana maisha Mungu hayakwepeki. Mbinguni vita na duniani tena vita. Ili ushinde popote, umshinde huyu aliyetupwa. Hilo ndio jambo la msingi. Musa alipita kwenye vita. Abrahamu alipigana vita. Kwenye Biblia hakuna mtu ambaye hakupigana vita. Kila mtu unayemwona alipenya mahali.
Kuna mtu alimwangusha mahali. Kila mtu unayemwona. Kuna kipindi mpaka Samueli akachukua upanga kwa sababu Sauli hakutii sauti ya Bwana, akaenda kuangamiza Waamaleki, alafu akarudi na mifugo, alafu akarudi na vitu vilivyonona, akavileta ili apate kibali, aseme Bwana, kwa sababu zamani ilikuwa mtu ukienda kupigana vita, ukiweza kuiweza jamii fulani, inabidi umchukue yule mfalme. Yaani sio kwamba alijiamlia, aliamua mchukue yule mfalme, unamkata vidole. Ukimkata vile vidole vyote unamfanya mtu anayekuandalia chai. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya utukufu ambao angeupata Sauli. Akaja naye pale. Baadaye tunamuona huyu Masihi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana, akachukua upanga akamkata mfalme Agagi. Angalia, ina maana anaelewa kwamba hakuna kushinda kokote, hakuna utukufu wowote pasipokuwa adui yako ambaye unashindana naye uwe umemshinda na sio amekushinda. Lazima iweke hiyo kichwani. Adui unayepigana naye lazima wewe uwe na uwezo wa kumshinda, ndipo ambapo pana uwezo wewe kupenya. Pakiwa pana uwezo wa kushindwa, hapana uwezo wa wewe kupenya. Ni vitu viwili hivyo. Kwa hiyo ushindi ni wa lazima. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili, ila vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo inabidi uyaseme. Vita vya sasa hivi tunavipanga katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo lazima uyaseme. Baada ya kuyasema, utakapokuwa unaomba, Mungu anafanya jambo, anatengeneza njia yeye mwenyewe. Hii kanuni ukiiweka kichwani mwako, kila vita inayokuja ukisema hata hii nitashinda, wewe ni mtu mzuri sana na unafaa sana, na Mungu atakutumia. Mungu anahitaji mashujaa kama hao. Nimejiwekea slogan ya kwamba tatizo lolote linalokuja kwangu sitawahi kuja kujuta kulalamika. Kila tatizo linalokuwa limekuja lilikusudiwa na ninatakiwa nilishinde, na ili mradi, yani hata kama likiwa la namna gani, inabidi nilishinde, kwa sababu ukiliepuka leo utalikuta kesho. Kwa lugha nyingine, vita ukishindwa kuimaliza wewe, wanakuja kumaliza wanao. Vita unayoipigana wewe, usipoimaliza wewe, kuna wanao wanakuja ambao hao na wenyewe itawalazimu wapigane, na wakishindwa kuipigana, baada ya muda tena watoto wao watakuja tena kuipigana hiyo vita. Ngoja nikwambie, kwani haya maombi ambayo unakuta mtu anaomba anasema nakamata roho ya babu ya umaskini. Babu alikuwa kama wewe, bibi alikuwa kama wewe. Kuna mambo usipoyaweka sawa, kizazi kinachokuja, kuna watoto wataomba wakifyeka kwa habari yako wewe, kwamba kamata roho ya umaskini, roho ya kutangatanga iliyokuwa kwa babu. Na after all unakuta mtoto hakujui, kwa sababu ushakuwa babu, ni roho kamili yani. Mtoto anapambana nayo, anafunga siku tatu kwa sababu ya kutokuwa na maamuzi ya mapema ya kushinda vita wewe. Ukishinda vita wewe, umesababisha upenyo mkubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, ili wanaokuja baada yako waweze kupenya.